Bana, mambo vipi mtazamaji wa Kumekucha Media? Mimi naitwa Chucks Official. Karibu sana na hii ni 0 to 100. Kama unavyojua hapa bana, kwenye meza yangu watu tunakuaga na watu tofauti tofauti kutokana na pia labda taaluma ambayo uko nayo, wasanii, wafanyabiashara, watumishi, watu mbalimbali ambao tunakaga nao hapa na kuzungumza nao machache kuhusu maisha na kila kitu. Leo hapa bana nipo na Bwana Boaz Gwanko. Jina lake kidogo limekaa kibantu sana, lakini tuko naye hapa, ni mmoja kati ya vijana ambao ni wapambanaji, wafanyabiashara, lakini pia ni waimbaji. So tutapiga naye story nyingi sana kufahamu kidogo maisha yake na story baadhi baadhi kuhusiana na music. Ina karibu sana ndugu yangu.
Yeah, nashukuru sana, nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Yes, naitwa Boaz Gwanko. Ninayo amani ya kutosha kufika mahali hapa. Yes, kabisa kabisa.
Unayo amani ya kutosha. Okay, Bwana Boaz Gwanko, wewe ni mtu wa sehemu gani?
Mimi ni mtu wa Kigoma. Yes, mimi nimezaliwa mkoa wa Kigoma, wilaya Kasulu.
Okay.
Kwa wenyeji wananielewa. Yes.
Okay, kwa wenyeji nakuelewa. Na umetoka Kigoma mwaka gani kuja Dar es Salaam kupambana na maisha?
Exactly nimetoka Kigoma mwaka 2008. 2008, na kilichonileta huku kikubwa ilikuwa ni elimu. So nilivyomaliza kipindi hicho ndo nilikuwa nimemaliza shule ya msingi 2007, nikakaa mwaka mmoja, 2008 ndo nikawa nimekuja.
Okay, kwa hiyo baada ya kumaliza elimu yako ulimaliza mwaka gani?
Shule ya msingi nimemaliza mwaka 2007. Yes.
Sekondari?
Sekondari nimemaliza mwaka 2012. Yeah.
Chuo unacho?
Chuo nimesoma chuo nimesoma mwaka mmoja. Nimesoma mwaka mmoja.
Certificate
Yes, nimechukua certificates. Nikaona sasa hela ni tamu.
ya course gani?
Ni accounting and financing. Yes, nimewasibu au utunzaji fedha. Yes, kwa hiyo nimesoma pale, baada ya muda nikarudi kidogo mtaani kutafuta riziki. Lakini magamba yapo. Gamba lipo, nikitaka niendelee naendelea kama kawaida.
Okay. Sawa, na ulipokuja mtaani ukaanza kujishughulisha na nini?
Mimi kikubwa nafanya biashara. Nafanya biashara. Kikubwa baada ya kustop ule mwaka mmoja wa masomo yangu ya chuo, nilirudi kupambana kufanya biashara. Kwa hiyo mimi nafanya biashara kuuza simu. Yes, nauza simu, lakini pia na deal na vitu vya electronics kama vitu vya ndani ndani, ma TV, ma radio, masabufa, mafeni, manini, tuseme electronics, yes, nauza.
Unauza?
Ndio biashara yangu ya kwanza iko Bahari Beach, Bahari Beach, yes.
Maeneo gani?
Na biashara yangu ya pili iko Skanska, maeneo ya Tegeta. Nadhani wanaokaa kule wanaelewa. Na biashara yangu nyingine iko maeneo ya Kondo. Yes, Kondo ziko tatu.
Kwa hiyo una biashara zako tatu. Ah, safi sana.
Yes.
Unazionaje lakini biashara zako?
Good. Na Mungu ana bless. Kila kitu iko sawa. Yes.
Kuna ugumu wote kwenye biashara yako ambao unapitia katika biashara zako zote tatu?
Ugumu upo ni wa kawaida. Naweza nikasema ni ugumu wa kibiashara. Yes, kwa mfanyabiashara nikizungumza hivyo ananielewa kwamba mfanyabiashara yote huwezi kufanya biashara ile smoothly, lazima kuna kuwaga na tuchangamoto tudogo tudogo, sometimes zinakuja kubwa kabisa. Yes. Kwa hiyo story yangu kidogo nikisema niingie deep kwenye business, nimepigwa pigwa sana mijeki. Nikiongea mijeki kwenye biashara naeleweka.
Ni tama.
Yani ile mitama unakuta unafanya biashara kidogo, unapigwa mtama unadondoka, unajikokota tena, unasimama tena, unapigwa tena mtama, unajikokota tena, unapigwa tena mtama. Kikubwa ni kuwa na ile spirit ya kuto kukata tamaa. Nadhani pia ndo imenifanya niendelee kuwa hapa.
Umeajiri vijana wangapi pale kwenye?
Mpaka sasa hivi nina vijana watatu. Yes, vijana watatu.
Okay. Kila sehemu yupo kijana mmoja.
Yes.
Ah, okay, sawa. Unafikiri kwa nini nyinyi mabosi mnahitaji kuajiri vijana?
Kwanza mimi sio boss.
Tayari ushakuwa mfanya biashara na ukiwa unamiliki watu watatu tayari wewe ni bosi, unaweza kuwalipa tayari.
Mimi ni mtu wa kawaida, mimi ni mgawa riziki tu. Tunagawana na vijana wenzangu, tunagawa riziki. Yaani nachokipata kidogo nagawana na vijana wenzangu tunaishi. Sekta ya ubosi, bosi ni Mungu.
Sasa Mungu. Nimependa sana hiyo. Okay. Na pengine kuna uimbaji huku ulianzaje mpaka kuingia kwenye uimbaji?
Yes. Yeah, kwenye hii huduma yangu ya uimbaji exactly kabisa nimeanza mwaka 2017. Yes. Yaani ndo siku yangu ya kwanza natoka naenda studio Sinza usiku saa 4. Nikatoka saa 9 usiku. Ndo siku yangu ya kwanza mimi kuvaa headphone za studio na kuanza kuimba. Na kazi yangu ya kwanza ni ile ambayo wengi mnaifahamu inaitwa Nipe Nguvu. Ule ndo muziki wangu wa kwanza kabisa kufanya nikiwa serious na ukanitambulisha. Mungu ni mwema.
Da. Sasa na huu wimbo wako wa kwanza 2017 mpaka sasa hivi it means kwenye game una miaka kadhaa tayari.
Yes.
Na upo kwenye sekta ya kumtumikia Mungu, unaimba nyimbo za Injili. Ugumu ni upi pia? Nasikia huko sasa hivi kumekuwa kuna mambo mengi sana yanaendelea. Anasema sasa hivi inafanyika kama biashara sasa, muziki wa Injili sio kama zamani ilikuwa ni kufikisha ujumbe ili watu wasome neno la Mungu.
No, yani mziki wa Injili haujafanyika kama biashara kama ambavyo watu wengi wanafikiria. Kilichobadilika kwenye mziki wa Injili ni kwamba ili sisi waimbaji tuweze kufanya huduma yetu, kila sehemu tunapoenda tunakutana na vizingiti vya kuhitaji fedha. Kwa mfano mimi nikitoka nikaenda studio, yule ambaye ananirekodia wimbo wangu anahitaji nimpe hela, kwa sababu naye ana familia, ana watoto wanamtegemea, ana wazazi, ana majukumu yake kama yeye, lakini pia na yeye ametoa hela kwa ajili ya kununua vifaa vyake vya studio. Si unanielewa eh? Kwa hiyo kile nachokiwekeza kwake sawa, na mimi inatakiwa nipambane kuhakikisha kwamba kesho tena nitapata nafasi ya kupata kingine kinisaidie kurudi tena studio. Kwa hiyo ninapotoka labda nikaalikwa mahali fulani, sawa, nikakosa labda nauli, sawa, nikamwomba tu labda kama ni mchungaji aniwezeshe nauli, ndo wengine wanatafasiri kwamba tumefanya biashara, huduma yetu kuwa kama ni sehemu ya biashara, lakini sio hivyo. Nadhani tu namna ambavyo hata waumini wa kawaida wanapoenda kanisani wanatakiwa wajue kwamba ukienda kanisani mikono mitupu pia inakuwa nadhani Mungu hapendi, si ndio? Unaenda na sadaka yako. Sasa sisi waimbaji labda kuna namna tu wanatuchukulia kwamba sisi huduma tunazifanya bure, lakini wanatakiwa wajue kwamba kila sehemu tunapopita kuna kuwaga na vizingiti vinavyohitaji fedha. Mfano ukitoka studio ukaimba wimbo wako, sawa, ukitoka studio utahitaji labda uchukue huo wimbo labda ukaweke labda kwenye mtandao kama wa kijamii, let's say YouTube au kwenye digital platforms, sawa.
Geto.
Lazima utakuwa na mtu ambaye ni IT ambaye atakusaidia kufanya hizo huduma. Yeye pia na watu wanamtegemea nyuma, pia amenunua vitu kama laptop, kuna maswala mabando sasa hivi, kwa atahitaji kukuomba tu hela kidogo ili aweze kufanya na yeye mambo yake, ili aweze kukusaidia, au sio? Kwa hiyo unakuta utahitaji labda kumpa 50,000 au 100,000 kutokana na huduma ambayo unataka kufanya naye. Hayo yote ni mambo ambayo tunakutana nayo, lakini sasa mtu akisema labda kwenye media kama hivi kwamba ili nifanye huduma yako lazima nawe kidogo ni support kidogo, tayari watu wanaigeuza, wanaona kama tayari tumeshaingia kwenye masuala ya biashara. Lakini watu tu wanatakiwa tuelewe kwamba na sisi tunahitaji kumtumikia Mungu, lakini mazingira sasa hivi yanatupa kibano sana. Ukitoka hapo lazima umeshatengeneza audio, utahitaji kufanya video. Sawa? Video kila mtu utakayemwendea, labda kama ni director mzuri, atakuhitaji umpe hela. Na hela sasa hivi watu hawajui, video nzuri gharama yake ni kubwa, sio chini ya, yani lazima ukipata video nzuri kuanzia milioni kuendelea, 800,000 700,000 hizi video za kawaida. Sawa. Kwa hiyo unaangalia kabisa sasa mimi nitafanyaje? Kwa kama
Okay, na wewe toka umeanza kufanya muziki mpaka hapa sisi tulipofika, muziki unakulipa kwa gharama ambazo umefanya?
Mimi sijawahi kupata mafao yoyote ama namna yoyote ambayo labda naweza nikasema kwamba muziki umenilipa. Ila tu nachokiamini kwamba malipo yangu ni vile tu watu wanavyonipigia simu wananiambia nimebarikiwa na wimbo wako.
Unanielewa? Ndio naweza nikasema kwamba tayari muziki umefanyaje, umenilipa. Lakini kwamba nimepata pesa sijui nini nini, au sijui nimealikwa sehemu nimepewa pesa sijui na mchungaji fulani, mimi sijafika engo hizo.
Lakini unasikiaga wenzio wanasema mziki unalipa.
Japo muziki unalipa kwa engo moja. Tunaona mfano kama umekutana let's say na mtumishi wa Mungu labda ambaye ni mchungaji, ambaye ni mwelewa, anaelewa hiki kitu tunachokizungumza hapa. Unaweza ukaenda ukahudumu kwake, akakuandalia bahasha, akakuwekea kwenye akakukabidhi wakati unaondoka, si ndio? Yes, ukiangalia hivi unakuta watu wanaokutazama sasa, vile unapokuwa unaenda kuhudumu maeneo mbalimbali, unakuta wale wachungaji wanakutunza vizuri, kwa unakuwa unaishi vizuri. Sasa watu wanaokuangalia mtaani, tayari muziki unalipwa. Unaona jamaa alikuwa atembei na gari, sasa ana gari. Alikuwa havai vizuri, sasa anavaa vizuri. Nadhani ndo perception ya jamii ambavyo inawachukulia watu sana.
Kwa sasa hivi unavyoona maisha yalivyo, unafikiri ili kuona kwamba da mtu fulani amefanikiwa au mtu kufanikiwa, mafanikio yake unamuonaje mpaka ujue kwamba kweli kafanikiwa?
Ni mafanikio ya mtu yako ya aina nyingi, lakini kuna mafanikio ya kifikra. Yaani mtu anapokuwa ana mitazamo chanya sana, huyu anakuwa amefanikiwa zaidi. Lakini mafanikio ambayo watu wengi wanakuwa wanatazama ni vile mtu labda amebadilika. Let's say mfano ulikuwa umepanga, unaanza kushusha tofali sehemu, si ndio?
Yeah.
Tayari baadaye unaita mafundi wanajenga. Lazima watu wataanza kupiga mahesabu, jamaa amefanikiwa. Na hayo ni mafanikio ambayo yanaonekana kwa macho. Ulikuwa huna uwezo hata wa kwenda shopping, kununua nguo nzuri, unaanza kubadilisha nguo kwa wiki, at least unavaa hata nguo mbili tatu. Tayari kuna namna watu watasema jamaa sasa ana mafanikio. Ulikuwa huna uwezo wa kununua gari nzuri, tayari unaanza kutembelea madalali au unaanza kutembelea showroom tofauti tofauti, unaanza kuchagua gari, tayari watu watakutafasiri kama umefanyaje, umefanikiwa. Nadhani kwenye engo ya kibinadamu mtu anatazama mafanikio kupitia macho, lakini kwa minadili ya kiimani, mtu mzuri ni yule ambaye amefanikiwa kupitia njia za kiroho. Yes, una imani nzuri, una upendo, una misingi mizuri ya kimungu, wewe unaishi vizuri na watu, wewe unakuwa umefanikiwa zaidi. Yes.
Sasa nimeona kuna kidole hapo mkono wa kushoto umevaa pete. Umeoa?
Yeah, mimi nimeoa.
Una familia?
Yes, nina familia. Nimeoa na mke na watoto wawili.
Okay. Jinsia gani watoto?
Mtoto wa kwanza ni wa kiume, mtoto wa pili ni wa kike.
Kuna maisha yako wakati unakuwa ulikuwa unatamani uje kuwa kuna umiliki watoto wangapi na jinsia ngapi, wawe wengi wape wawe wachache?
Hapo sikuwahi kabisa kukiwazaga hicho kitu kabisa, yani mimi kwenye masuala ambayo niliona kama nisiyaweke hata kichwani ni hiyo kwamba wewe utakuja, kwamba mimi nitakuja kuishi na watoto wangapi. Mimi naonaga kama ni mpango tu ya Mungu. Akiamua tu kubariki unazaa, tunazaa, baadaye unajikuta na watoto fulani. Sidhani hata kama nikimuuliza babangu kwamba alikuwa na mpango wa kuwa na watoto wangapi anaweza akanijibu. Sababu sisi tumezaliwa tuna idadi yetu, lakini sidhani kama babangu alikuwa na target ya watoto wangapi. Sijui. Ila naamini tu ni namna tu Mungu anavyokuwa amekubless. Yes.
Bwana Gwanka, shemeji yetu ambaye uko naye sasa hivi ni mke ambaye alikuwa anatamani siku moja uje kuwa naye au ndio mke mwema kutoka kwa Bwana?
Ndio. Yani mke wangu ni mzuri sana. Mke wangu ni mzuri sana. Mimi naamini ndio Mungu ambaye aliniandaliaga. Yes. Kwa hiyo sikuwaga na mipango kwamba nitakuja kuwa na mwanamke wa hivi na hivi, ila kuna wakati tu kalipitaga pale nikashangaa huyo. Sasa huyo maana yake ni nioe. Okay. Kwa hiyo nadhani ni mwanamke ambaye ni wa makusudi na Mungu alimwandaa kwa ajili yangu. Yeah.
Safi safi. Kwa hiyo kijana ambaye anatamani kusoma kozi ya finance kama ambao umesoma wewe. Nimeona sasa hivi vijana wengi sana wanasoma mambo ya uhasibu nini, utunzaji fedha kama hivyo, lakini ajira zimekuwa ngumu sana kwa wao kuajiriwa kwa sababu ni wengi sana wanasoma na labda ajira ni chache kutokana na makampuni ambayo yanatoa ajira. Unamshauri nini mtu ambaye anasoma ana hiyo kozi?
Yaani kama kuna kijana ambaye anapiga kozi ya masuala ya
Mm.
accounting au accountant, yani mtu ambaye ana matarajio ya kuja kuwa mhasibu, sawa.
Mm. Mm.
Mimi namwambia asome sana, asome tena kwa imani kubwa, kwa sababu unapokuwa umechukua kozi ya kama ambayo nilikuwa nimechukua mimi accounting and financing, maana yake una uwezo mkubwa sana wa kuja kuwa mfanyabiashara, tena mkubwa sana, kwa sababu kupitia zile kozi kuna misingi mizuri sana ya kibiashara ambayo tunakuwa tunaipiga pale, sawa.
Mm.
Kwa hiyo ukitoka hapo, hata kama ukupata ajira sehemu yoyote, una uwezo wa kuchukua aina yoyote ya biashara na ukaipiga na ukaja kuwa mzuri tu.
Mm.
Kwa hiyo mimi namwambia tu hata kama ukiingia, hata kama akiingia mtaani akakutana na ajira ngumu ngumu, yani akakuta kuna ugumu wa kupata kazi, anaweza akaingia mtaani na akafanya biashara na akatoboa, kwa sababu ana experience, yani ana uzoefu, anaijua mifereji.
Mm. Mm.
Sababu mle ndani tunasoma hii biashara pia tunasoma masuala ya business tunasoma.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ipo hiyo. Kwa hiyo mimi namtia tu moyo asome, akipiga degree, akipiga certificate, akipiga diploma, akiona sasa pametosha, anaweza akarudi mtaani, akachukua document akapeleka labda sehemu akaombe kazi, akiona kuna ugumu, ingia mtaani, tafuta sehemu ya kujibanza, piga kazi, maisha mengine yaendelee.
Mm. Mm. Safi safi, nzuri sana. Bwana, tumezungumza mengi sana, turudi kwenye music kidogo alafu tumalize. Utaratibu wako wa kuachia project zako za muziki umekaje?
Kwanza mpaka kufikia nadhani wiki inayokuja Jumanne nitaingia location kwa ajili ya kushuti video, na baada ya wiki hii sasa kuisha nitaachia audio, baada ya audio nitaachia video.
Mm. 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 Hapo umejipanga vizuri kabisa.
Yani ni mpangilio tu bro. Yani maisha haya bwana kwenye mziki
Mm.
yani utaratibu tu basi, lakini kila kitu kiko sawa. Kwa mimi nitaachia audio, nitaachia na video, afu baadaye tena tutaangalia nyimbo nyingine tutatoa tena.
Mm. Sawa. Kameramani Waraga akanitumia message hapa akaniambia watu wanasema unaongea sana, hebu imba kidogo uaminishe kama kweli wewe ni mwimbaji.
Okay, watu hatuaminiani hapa, kuna namna gani?
Watu wanasema inawezekana bwana wewe ukawa hata kuimba sio kivile, hebu wape kionjo kidogo.
Okay, nina kazi yangu ambayo nimeitoa juzi, ni video. Ukiandika Boaz Gwanko kwenye list ya nyimbo zangu pale YouTube utaikuta, inaitwa Pole Yao. Yes, labda niweze nikapiga tu ka intro ka hiyo.
Kapole yao.
Yes. Pole yao walotamani niaibike, pole yao walotamani niadhilike, pole yao, pole yao, pole yao, pole yao, pole yao walotamani niaibike, pole yao walotamani niadhilike, pole yao, pole yao.
Mm.
Yes.
Sasa bwana, wimbo unaitwa Pole Yao. Nilikuwa na hapa na bwana Boaz Gwanko, nipige naye story nyingi sana, labda kama kuna chochote ambacho kimebaki unaweza kuambia mashabiki zako bwana Boaz Gwanko, tumalize.
Ya kwanza nawashukuru kwa kunialika kwenye hii media kubwa. Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwatunza.
0 to 100, yes.
Yes, hii ni 0 to 100.
Mm.
Naomba tu mashabiki zangu, watu ambao wameamua kumtumikia Mungu kupitia huduma ambayo naifanya, waendelee kufuatilia nyimbo zangu ambazo naendelea kuzitoa.
Mm. Mm.
Yes. Unaandika tu YouTube, andika Boaz Gwanko, nyimbo zangu zote zitakuja pale.
Mm. Mm. Mm.
Yes, baada ya hapo naomba tu subscribe pale, ndio mchango wako mkubwa.
Mm.
Yes, utakuwa umenisupport sana kwa sababu mnavyozidi kuwa wengi na mimi napata moyo.
Mm.
Lakini pia napokuwa nimetoa kazi yangu mkaipokea vizuri, na Mungu pia ananibariki na anawabariki na nyinyi.
Mm. Bwana Mungu pia anakubariki na wewe ambaye utafanya hivyo kama ambavyo amesema Bwana Boaz Gwanko. Nilikuwa naye hapa, tumezungumza mengi sana, nafikiri utakuwa umepata kidogo moja mbili tatu, chenye kuchukulika kichukue, ambacho hakichukuliki achana nacho. Nilikuwa naye hapa Bwana Boaz Gwanko kwenye 0 to 100. Mimi naitwa Chucks Official, nyuma ya kamera ilikuwa ni Waraga. I'm sign out.
0 to 100